Movies nchini Tanzania. Kwa hiyo yep.
Yuko kwenye tamthilia Jua Kali pale na anafanya vizuri. Mi mwenyewe sikutegemea nilivyo, watu kumbe mmebarikiwa baraka nyingi
Sana tuna enjoy.
Mashallah, mashallah, mashallah.
nyingi. Hongera.
Kwa hiyo hajapewa kipawa kimoja na anajua kuvitumia. Kwa hiyo anakutana na mengi tukizungumzia kwenye nani yake hiyo, shughuli yake hiyo ya UMC, namna ambavyo wanaume wanakunja goti kuwavalisha pete wadadesi, imekuwa gumzo. Kwa mfano mi nilienjoy kweli Billnass nilivyomwona ame kneel down pale anamvalisha pete and I was like, oh my God, I have a dream someday.
Ulipenda ile?
Haya, nilipenda hatari.
Eh.
Kama mimi nasubiri.
Kwani Mariam anasemaje?
Kwani wewe unasemaje?
Anapenda. Anapenda pia. Kwa kweli hakuna mwanamke asiyependa hili. Ni hisia fulani hivi za tofauti.
Yeah.
Alafu mimi sioni kama iwe issue. Sijui kwa nini iwe issue wakati kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi mambo yamebadilika.
Kuna
Zamani ni zamani, unajua eh.
yeah.
Kwa mfano sasa tukisema mwanamke uolewe ukakae tu ndani ufanye shughuli, si utaonekana wewe nani ndo masimango kama utaonekana wewe golikipa, utaonekana wewe umeenda kula nani pesa za kaka yao, utaenda kumfilisi, yani maneno kama hayo.
Mambo ya ajabu.
Kwa hiyo jamani, mambo yamebadilika.
Kuna mdau hapa katuma message anasema yeye anafikiria kwa sababu mwanaume ndo anaenda kuniletea mimi proposal, ananiomba mimi niwe mchumba wake ama mke wake, basi yeye kwa sababu ananiomba ndo anatakiwa apige goti.
Yeah.
Naona ina make sense. Wewe ndo unaniomba, mimi ni mwanamke, yes.
Of course ina make sense kwa sababu unajua kama alivyosema hapa dada Rita, sio kitu cha ajabu. Mwisho siku ni kwamba huu ni amba pete ni kama ni utamaduni kutoka kwa wenzetu, Western culture, ambapo unakuta wanafanya zile surprise.
Yeah.
Umeona, mtu anakupeleka sehemu kama kwenye dinner, haujui ile wala lile, mara anakusurprise au mara mtu bwana anakuita ghetto ghetto, unashangaa unafungua mlango unakutana na watu afu yuko nyuma yako, "Will you marry me?" Sasa ile "Will you marry me" ni
Bwana.
Jamani.
somebody is asking, si ndio? Eh? Mtu anaomba ridhaa ya yule bibie.
Yeah.
Anayepropose ni mwanaume, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo anaomba ridhaa ya yule bibie, bwana, tumekuwa kwa kipindi chote hichi, sasa nafikiri you're the perfect person kwa wewe kuambatana nami kwa maisha yangu yaliyobaki hapa duniani, si ndio? Eh?
Ndio.
Ndio maana nauliza sasa, je, mimi niko tayari, wewe uko tayari? Kwa hiyo ni kwa anaomba ridhaa, na siku zote kwenye kuomba lazima kuwe na shuruti, kuwe na heshima kidogo, si ndio? Kuwe na adabu kidogo, si ndio?
Ndio. Kuambatana na matendo. So naomba afu umesimama kali mlingoti.
Yeah. Hauwezi kusema naomba.
Hey.
Umeona eh? Kwa naomba please.
Eti.
Umeona eh? Will you marry me? Ndio pale unaona kuna mtoto wa kiume anapiga goti, umeona eh?
Oh.
Alafu anatoa "Will you marry me?" Kwa hiyo yule bibie kama ilikuwa ni surprise though, oh my gosh, oh my gosh. Mwingine alikuwa anajua lakini oh my god.
Mbwembwe tu.
Mbwembwe tu. Yes, yes. You see. So ule ni utamaduni kwa wenzetu na logic ni kwamba mtu anaomba ridhaa. Na kwenye kuomba lazima uonyeshe unyenyekevu.
Yeah.
Lazima uonyeshe kwamba una uhitaji, si ndio? Eh? Kwa hiyo lazima muonyeshe yule ambaye unamuomba na yeye aone kwamba umempa thamani yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kupiga goti ni jambo la heri na ni jambo zuri. Mimi sioni kama kuna hatari zaidi au kuna jambo ambalo ambao sio tumfahamu au nongwa.
Iwe nongwa.
Sasa wengine wanapiga magoti mawili, piga magoti mawili basi ndo anaomba zaidi, yani kweli anamaanisha.
Ndio. MC Pilipili, mnakumbuka MC Pilipili? Hey, alimwaga chozi kama lote, analia kabisa.
Yes, imagine.
Na kamasi akasema, oh, I need a money like this.
MC Pilipili. Usiseme MC Pilipili, sema Askofu Pilipili.
Oh. Sasa hivi kama mchungaji.
Lakini sasa kwani ile ni sawa pia ya kupiga magoti mpaka unalia? Yaani kwani mapenzi yalilie vile? Kwani ulie?
Ni emotional mama, emotional.
Jamani.
Pale mtu labda anaweza kama amefikiria mengi waliopitia au mengi aliyopitia kwenye mahusiano. Sasa anaona kabisa kwamba da, finally hapa nimefika Kigoma.
Ah,
Si ndio eh?
Yeah.
mwisho wa reli.
Yes, mwisho wa reli. Kwa hiyo pale kila mtu anakuwa na hisia zake. Unajua mimi kuna shughuli shughuli hizi nakutana na maharusi ambao wako so emotional.
Ndio.
Wakati mwingine kitu kidogo tu unaweza ka mention afu mtu kachangana toka machozi. Umeona?
Ndio, hapo hamna kitu kizuri kama mwanaume akilia.
Kwa mfano bwana harusi eh?
Eti Garavi. Si hamna kitu kizuri kama mwanaume analia eti.
Hiyo nayo nataka moyo. Umeona?
Tuendelee.
Unaweza kukuta bwana harusi anapomtambulisha tu mke wake. Umeona?
Wow.
Yes, huyu ni mwanamke ambaye nilikuwa nikimuomba siku zote, hakuna sala ambayo nimesali kwa sababu namtafuta huyu mwanamke. Umeona eh? Yes, ndoto yangu ilikuwa nimpate huyu mwanamke. The way anavyomuelezea. Umeona, tumepitia mengi na nampenda sana. Unashangaa
Bibi harusi.
pale mnaanza kutafuta tishu tena kumsponge sponge.
Hiyo mi dada yako shoga.
Lakini hiyo kwa bibi harusi. Lakini mimi mwanaume akiwa hata kama ananielezea, hata kama ananipenda ndo Kigoma si mwisho wa reli. Alafu anaanza kulia, naona kama tu drama.
Hey, mimi mwenzangu napenda.
Sasa sielewi. Naona kama ananiektia. Kwa sababu najua ni
Ah, wewe naye kauzu.
Jamani sasa na act vipi?
ngumu kwa mwanaume mpaka kutoa machozi. Sasa kuanza eti
Hapana, ngoja
Yes, ni ngumu.
kulia kwa sababu ya
nikwambie, hakuna cha ugumu.
Sema tu ni ule ungangali tu, ule mfumo dume ndo unafanyaga wanaume wasilie, lakini kiukweli inaleta raha.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa unalia nini?
Hey, umeguswa kwa we usije
Na hivi vitu ndo vinafanya sisi wanaume pia tunakufa haraka kwa sababu ya kujibanabana huko huko. Hatujiachii.
jiachie.
Hatujiachii. Yaani wewe ukiwa na feeling uko tayari kukisema ambacho kipo in your mind, umeona?
Ehe, ehe.
Uko tayari kutoa kama kulia, uko tayari kulia, kuna kucheka, unacheka unavyocheka.
Yes.
Lakini mwanaume kuna ile jinsi ya kujideserve. Umeona? Ndio maana unakuta tunaweka kama vitu mengi humu.
Moyoni mwisho wake ndo mnakufa mapema.
Ndio unashangaa wajane wamejaa kibao kuliko wagane.
Hapo sasa niliona moja, lieni, hata mimi nitapenda kwa kweli, my husband be wewe unanililia.
Acheni tulie. Acheni tulie. Tena mimi ningekuwa naoa tena ningegaragara kabisa kwa
Habari ndio hii.
Mimi hata usinililie mwenzangu. Mimi ukinililia nakuona dhaifu.
Unaona unaigiza.
Afu nakuona kama dhaifu. Yaani kwa nini unalia?
Niliona unaona kwamba
Unalia nini? Wewe unaniomba viatu tunaingia kwenye mapenzi, baadaye ufurahi unalia.
kwa hiyo utamwambia koa sio analia.
Sasa unalia nini?
Ah, bwana mwache alie.
Unaliaje bwana?
Ngoja. Hisia zinapokuja zozote zile, kama ni za kucheka, cheka, kama ni za kulia,
Yeah.
Unalia nini?
lia.
Lia.
Kwa sababu mwanaume ana moyo na unaumia vile vile, na mwanamke ana moyo unaumia vile vile.
Si mwanaume umekaa pale unalia. Sasa unaomba mapenzi afu unaumia, unaumia nini?
Furaha baby. Wete huyu anasema tu anataka kutusherehesha hapa Garabi. Kwa machozi huyu.
Sisemi, mimi sasa mimi si mwanamke, ni sawa.
Huyu kidogo tu analia. Sasa mwanamke hiyo vipi? Kwani wewe
Ni sawa.
Imeandikwa wapi?
una mioyo miwili mwana?
Imeandikwa wapi mwanamke ni sawa kulia, alafu mwanaume si sawa kulia?
Wanawake tuna hisia zaidi compared, haijaandikwa lakini ndo imeumbwa hivyo.
Sio sawa kulia. Amjibu Garabi swali. Hapana.
Tuko hivyo.
Wanawake mna nini?
Yaani tuna hisia zaidi kuliko wanaume.
Mna hisia zaidi. Sisi maroboti au?
Ah, sio marobot, nyinyi ni binadamu pia, lakini nyinyi na sisi hatufanani. Kwa mimi kulia kulia kwangu ni tofauti na wewe Garabi. Yaani mfano kama mimi unavyosema machozi yako karibu, ukimkuta na Garabi kwa kama mimi analia lia, kiukweli kabisa itakuwa
Ah, ngoja sasa hapo hapo nimuulize, ngoja nimuulize. Mimi Garabi dada yako mimi, kulia ufanye shughuli. Baba kanisani kwenye maombi, nikiona niko kwenye prayer pale
wewe tena.
Worship.
namlilia Bwana.
Praise and worship.
Pale ndo nitali. Lakini kulia hivi kulia. Yani sili. Kwa hiyo mimi ni mwanaume, wewe kinara nakuuliza. Am I a man?
Ya, wengine mmeumbwa kwa mtindo wa kiume.
Aku.
Wewe sasa
Kwa hiyo ndo kusema wanaume wanaolia wameumbwa kwa mtindo wa kike.
Wa kike. Ehe.
Hem, tuweke radhi.
nimemjibu nini?
Kanu umemjibu nini? Ah, twende pole pole.
Vice versa is true.
Yeah, no, mwisho wa siku jamani, alizungumza hata kuna dada mmoja sijui utakuwa unamfahamu Garabi, anaitwa mwanasaikolojia nguli sana.
Usinilishe maneno. Nani?
Nani? Aunty Sadaka.
Bwana, acha tuache Anti Sadaka.
Watanzania wa
Ndio tulifanya naye kipindi hapa hivi. Bupe Mwabenga, na msauje dada yangu, I'm sorry my sister, I love you so much.
Bupe Mwabenga, Bupe.
Bupe Mwabenga alizungumza akasema hivi
alisemaje?
Nukuu.
kwamba na nukuu, wanaume yani jiachie. Yani usiwe na ile kitu ya kuweka hivi moyoni unazibana hisia zako na nini.
Exactly. Exactly.
No, mnaumia.
Inategemea tunazungumzia hisia gani. Lakini
Zote zozote tu.
tukirudi kwenye mada yetu ya msingi, mnadhani hizi ni tamaduni zetu? Pengine zinazua gumzo kwa sababu sio utaratibu wetu. Tumesema tulikuwa tunaona kwenye nchi za wenzetu, nchi labda huko za kimagharibi, wenzetu ndo wanafanya hivyo, ana propose, anaenda anakunja goti, anafanya surprise.
Yeah. Yeah.
Inawezekana labda hata walikuwa pamoja usiku, asubuhi akakuta pale pembeni ya kitanda kamwekea pete. Hizi ni tamaduni zetu.
Basically hizi sio tamaduni zetu, ni tumerithi sawa, au tumekopi sawa kutoka kwa wenzetu.
Tumeiga tuseme.
Lakini ukiangalia kwa mfano kama ukizungumzia kwa mfano labda Billnass na Nandy, sawa, hawa jamaa walikuwa wamevishana pete. Nilipata maswali yao, mbona wamevishana pete mara mbili? Umeona? Sasa kuna ile ambayo ni ya kizungu zaidi ambayo kwamba anamsurprise bibi wake, si ndio? Kwamba sasa niko tayari kwa kuambatana naye. Kwa hiyo popote pale wazazi hata hawajui, ndugu hawafahamu, ni wao wawili labda na washikaji wawili watatu. Sawa. Lakini hii ambayo imefanyika juzi ni jambo ambalo lilikuwa limeanza na mahari. Sawa, official kabisa. Na mpaka kufika pale ni kwamba kuna movement za washenga zilifanyika na kwamba siku tunakuja siku rasmi ya kumaliza mahari. Kwa hiyo pale ile jambo lilianza tokea asubuhi, wamefika pale ndani, watu wengine wako nje hawajui kinachoendelea ndani.
Hadi raha.
Sawa. Kwa hiyo imekamilika ile, wako wametoka nje. Sawa, ndo bi harusi mtarajiwa anatoka nje. Kwa hiyo ile kwamba familia imesharidhia. Kwa hiyo sasa hapa nje, kwa mbele ya wazazi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Official.
Ndipo ambapo ile kijana anapiga goti, mwana wazazi, watoto wanashangilia. You see? Kwa hiyo mimi nafikiri zote hizi tumekopi, lakini hii ambayo ilikuwa ni ya pili ndo proper zaidi.
Yeah.
Sawa, eh?
Yeah.
Ambayo sio mbaya ukianza na hii ya kwanza, umeona mtu akaona kabisa, kumbe at least kuna ka green light kanawaka, kwamba kuna kata franka kijani kwamba pita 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 twenzetu, safari ipo.
Dalili fulani hivi.
Unajua kwamba yajayo yanafanyaje?
Yanafurahisha. Alafu kwani kuna ubaya gani kuiga zuri?
Yanafurahisha, that's it.
Of course hakuna ubaya.
Eti kuna ubaya gani?
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya kwenye kuiga zuri.
Hakuna ubaya, lakini wakati tunaiga nadhani tukumbuke pia tamaduni zetu, kama tulivyosema kwamba labda tukio la kwanza lilifanyika ndio, lakini halikuwa na urasmi kwa sababu wazazi ni lazima wajue.
Yeah.
Sisi huwezi kuvalishwa pete ya uchumba, ndugu zako wazazi hawana taarifa, alafu kampeleka ukasema huyu mchumba.
Ndio, na ndio maana ile pete ya Nandy ilipoteaga.
Hivi ilipoteaga ile?
Una taarifa nyingi kuliko wahusika.
Ile moja ilipoteaga.
Sasa tufanye hivi,
Kaniambia anasombida. Unaswaga mwanangu.
Gotta be kubwa, yeah.
Yaani unaswaga yani.
Sasa ndo bale mjini mwanangu.
Hatari.
Mjini kunahitaji mbwembwe. We kaza tu.
mbwembwe muhimu
Habari ndo hiyo. Baeleze, baeleze.
Mbwembwe muhimu mjini hapa. We kaza kaza tu hapo show yako.
Habari ndo hiyo.
Utakuona bungeni labda hata bungeni mwenyewe siku hizi kuna mbwembwe, si unaona?
Kiamu.
mama.
Mungu apendi.
Umeona Lulu wa Arusha Ngaramtoni, nawapenda dada zangu, mmenikosha. Mziki wa leo, msalimie MC Garabi.
Wow.
Ni usaidie kuuliza katoka ICU kuhusu mambo ya engagement. Sita comment. Jamani, siangalie kule.
Hataki kusema kitu. Si aseme tu.
Loveness kutoka Kimara. Okay, huyo alikuwa anaomba wimbo wa Otile Brown, anatupenda. Jamani, kiukweli maumivu ya mapenzi hayana mwanamke au mwanaume, ni yale yale, ukitendwa unaumia. Walter Tarimo, mjukuu wa Swai. Si hata hatuzungumzii kutendwa. Kutendwa ni swala jingine.
Ehe.
Si tunazungumzia pale ambapo unakwenda kupeleka ombi la ndoa pamoja na mahusiano.
Yeah.
Hivi yale ambayo yanakuwa yanatokea, kwa sababu tumesema sio tamaduni zetu, tumezichukua kutoka kwa wenzetu.
Yeah.
Kwa namna yetu labda na sisi tumeboresha vile tunavyonani.
Yeah.
We unavyoona yale matukio unavyoyashuhudia, wazazi wao wanayapokeaje?
Yeah.
Maana wazazi wenzetu walikuwa kwenye zile tamaduni za nyuma ambayo haya alikuwa afanyiki, mambo yalikuwa yanaenda rasmi rasmi.
Okay.
Wazazi wao wanapokeaje haya mambo?
Wazazi pia inategemea tamaduni, mila na desturi. Kwa mfano, kuna jamaa wanaitwa Wahaya hawa. Jaribu kufanya research alafu fuatilia posa ya binti wa Kihaya ama anapoposwa. Kwa hiyo anaposwa na Muhaya, anaposwa na mtu yote. Wanapokuja pale, mshenga lazima awe Muhaya. Kama sio Muhaya, hawezi kumaliza. Hawezi kumaliza hizo taratibu.
Wale wanakuwa gangangari.
Kwa nini?
Wanakuwa gangangari. Kwa mfano, alafu mshenga anakuwa mtu mzima. Umeona, kama ukienda kwenye send off nyingi za Wahaya, unaona wanawekewa mkeka, wanakaa chini.
Ndio.
Yes. Mshenga upande wa bwana harusi mtarajiwa anawekewa mkeka, anakaa chini pale kwa unyenyekevu, na anatakiwa awe makini kwenye kile ambacho anachokiongea, vinginevyo huko anamcrush.
Ndio.
Hey. So, kwa mfano anaweza kusema jamani, nimekuja hapa nimewekewa mkeka labda hakuna nini. Wewe unaongea kama nani? Unajua hivyo?
Shughuli.
Yes, na wakati huo wanakuja na mavitu na mavitu, yaani, zawadi ambazo wanazileta wanaomba kukabidhi. Kuna vitu ambavyo tumekuja navyo, tunaomba tukabidhi. Wanavileta pale, wanavielezea 1 2 3. Labda kama kuna pombe ya wazee ile pale ile, na ile pombe lazima ionjwe.
Kwa hiyo kijana wa Kihaya akija kupropose kwangu mie hamna goti.
Akija kupropose kwako wewe, inawezekana kusiwe na goti au kuwa na goti, yeye mwenyewe atakavyoamua. Lakini sasa hapo nazungumzia kuna issue ya goti kwamba inaweza isiwe issue sana. Imagine mzee mtu mzima anaweza kaa ni profesa, anakalishwa chini pale kwenye mkeka, watu wamekaa kwenye viti.
Ndio.
Umesema na hiyo pombe inaonjwa labda kuangalia usalama, si ndio?
No, of course inaonjwa kama imetimiza vigezo na masharti.
Au ni?
Vya kuwa pombe.
Sasa ile
Kwa mfano kule Uchagani vya kuwa mbege.
umeona vya kwamba kwa ile kama haijatimiza vigezo na masharti, maana hata zile zawadi ambazo mkuja nazo zinakataliwa.
We.
Yes, kwa hiyo ile ni kama inatoa go ahead, hizi zawadi zipokelewe.
Hatari.
Kwa maana hiyo kwenye mila zetu sisi ukiangalia swala la unyenyekevu kwenda kuposa lipo pia. Lipo pia.
Somehow, somehow 50-50.
Sio somehow. Sio somehow. Mkija mmechelewa, mkuja kuposa, mnalimwa fine. Mmepewa muda fulani, kwa nini mmechelewa?
Hiyo safi, hiyo tunafundishana nidhamu.
Mnalimwa fine. Sawa? Lazima kuwe na unyenyekevu. Mambo ya mnapiga magoti, mnaomba ipokelewe hivyo. Kwa maana hiyo kwenye utamaduni wetu sio kama ni kitu ambacho ni kigeni, sema kwa sababu
Sasa kumbe
Mna kipractice.
sisi ni kipo.
Niliona moja, sijui mliona ile clip Garabi, sijui utakuwa uliona Mariam pia. Ile MC anamwambia nani bwana harusi, piga goti. Ila mliona?
alikuwa
Yeah,
Ukuiona?
anamlazimisha,
niliona ili anamlazimisha.
Jamaa kasima. Bwana piga goti. MC anakukuruka pale. Piga goti. Alipiga.
alikataa.
Akupiga.
Ai.
Mwisho siku alipiga goti ni binti sijui.
Hakupiga mwanaume. Nikasema jamani, nasema MC tujifunze, kuna mambo ya mila za watu na tamaduni.
Akupiga. Yeah, sure.
Kwa mfano amegusia Wahaya. Muhaya sijui MC na kierere chako, bi harusi piga picha na baba mkwe, shoga litakukuta jambo.
Hey, we litakukuta jambo.
Kuna vitu vya kuzingatia.
Yaani wewe tulia tule.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni nzuri pia unavyoenda kwenye shughuli za watu mwenzangu, ili usiharibu ukasoma kule, kwani mambo yao wanafanyaje? Kama yule MC alikuwa anamlazimisha bwana harusi kupiga goti. Hakupiga goti. Kwa hiyo wewe ndo MC sasa unakuwa umejifanya nini?
Yeah.
Umejidhalilisha wewe. Umeona eh?
Sure, yeah, hiyo niliona.
Kwa hiyo mwenzangu tusome mazingira, kwa sababu kuna maeneo mengine goti halieleweki.
Washe kutana na matukio gani Garabi ambayo yanashangaza katika masuala ya kupropose ama ndoa kutokana na mila na tamaduni za watu ambao hata yeye mwenyewe alikuacha mpaka leo unaweza ukayasimulia?
Kiukweli mimi sijakutana ambayo inakushangaza sana kwa sababu mimi ya kiasili ni Mhaya. Unajua, kwa hiyo nafahamu the way na afu mbaya zaidi nimeoa binti wa Kihaya. Kwa maana hiyo, yes.
Mule mule.
Kwa hiyo I know it better.
You know it better.
Kwa hiyo ule mziki ambao nilikutana nao wakati nakwenda kupropose, mtu mwingine unaweza kaishia kati unasema da, sio kweli.
Ulipiga goti?
Of course I did. I did.
Wow.
Nilipiga goti. Wakati wa kuengage.
Kumvalisha yeye.
Wakati wa kuengage nilisimama tu.
Eh?
Nilisimama tu nikaomba mkono wa binti nikapeleka.
Ukaweka.
Kwa nini kukunja goti?
Wow.
Sikukunja goti tena, hata mimi niliambiwa huko bwana usipige goti.
Haya sasa.
Eh?
Niliambiwa na wazee huko usipige goti. Lakini kabla ya hapo
Wewe mwenyewe ndani ukitoka katika ndani yako ilikuwaje?
it was okay.
Ulitamani ungepiga, ulitamani ungepiga goti?
No, wala nisingetamani kupiga, yani mimi it was okay, like hivi hivi.
Alafu ndo unakutana na ngoma kama hii ukumbini unaambia piga goti.
Umeona? Kwa sababu najua kuna jinsi unaweza ukasimama lakini bado ukawa na ile pleased language. Sawa eh?
Hi, will you?
Umeona eh? Unashika mkono kifuani labda, afu unapokea mkono yule bibie, alafu unaomba pete, unaipeleka kidoleni. Bado kwa hiyo ni body language pia inaweza kuzungumza. Unaweza kuwa umesimama lakini unasema kama una jeshi, umeona?
Yeah.
Bado unaweza kuwa na body language umesimama lakini bado ukawa na ile pleased language.
Yeah.
Umeona?
Lakini tukubaliane sio swala la kutupasua vichwa kuona kama, kwa sababu mtazamo ulioko Garabi wanasema yani mwanamume kupiga goti anakaa vile amekaliwa chapati, sijui kama unaielewa huo msamiati, yani kakaliwa, yani anaweza kapelekeshwa vile vile mwanamke anataka, yani anaonekana mwanamke huyu yani jike dume hii sasa, huyu mwanaume yani kama vile uko ndani ataenda kuisoma namba.
Kaliwa chapati. Yeah. Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Sio kweli.
Ni kitu kizuri, ni something romantic. Umeona, kipo so romantic.
Hapo sasa.
Yaani ukiangalia unaona kabisa like oh, umeona eh? Vile yani. Umeona eh? Mtu akiwa anapiga goti, anaomba mkono, anavalisha.
Napenda.
Umeona eh? Mkono kama unatetemeka wa binti hivi.
Ndio.
Kuna kama moment fulani hivi fresh kabisa yani.
Kazuri.
Mimi nafikiri watu wasichukulie hivyo serious, ni vitu ambavyo vipo, mtu anaonyesha hisia zake the way ambavyo anaguswa. So Bi Mariam, wewe ukipigiwa goti shukuru, ukililiwa ndo shukuru kabisa, kwa sababu hey, wakati mwingine nategemea unampa nini wewe.
Kupiga goti sawa, kulia. Kulia.
Sasa je, habari ndio afu kama ajui anajua sana, anatuletea tu istizai hapa.
Yes, Kitosi kabila gani wewe?
Mhehe.
Muhe. Eh? Sasa fikiria, unawezekana mtu akana da Kitosi hapa kasirika hapa mambo ya kujinyonga, unajua.
Mhehe kitu Iringa. Ngoja nilie.
Kwa hiyo ngoja please Kitosi please. Umeona, maana Kitosi anaweza akajipiga kitanzi. Umeona? Kwa hiyo bora hata mlilia. Hapa Kitosi anasema tena wewe vipi bwana?
Yaani mimi jamani, mimi napenda kusema za ukweli, niwe mwazi, mimi nisiwe muongo. Yaani mimi napenda. Afu naona right mwanamume ananililia, yani something beautiful, you know, anapiga goti. Yani hey, afu nitakupenda milele yote.
Yeah. Yeah.
Usiseme sana atakuektia anayekuja.
Eh?
Aha, kumbe anatakiwa nilie.
Ah, machozi ya uongo yanajulikana.
Mtu mzima huyu.
Machozi ya uongo wewe mimi mtu mzima dawa bibi.
Anakuja na script.
Anapita nayo.
Mapenzi yana utu uzima Garabi. Hayana.
Hayana.
We kuna kukua mama, we kuna kukua.
Anapigwa tukio. Eh?
Ah, mimi sasa hivi naingia kichwa kichwa.
Eh.
Zile za uso nizokula kwa sijajifunza, sijakuwa tu.
Ukikwepa mishale pia inasaidia.
Aya. Sasa je,
Nakwepa mishale mingi.
Mshale wako Kwa hiyo lazima pia
habari ndio hiyo. Yaani hapa hamna kitu kipya, yaani hamna sarakasi ambazo sijaziona, so I know.
wewe.
Kama mtu ana act kwa sababu uhalisia wa mambo unaendana na vitu viwili, matendo na maneno. Yaani kuna matendo. Kwa hiyo mtu aweza kaa anamwaga chozi tu, ukiangalia background yake huku nyuma hakuna kitu chochote kinachokuwa attached na yale machozi.
Hakuna sababu ya kumfanya alie.
Yani unajua tu hizi ni sanaa mule mule.
Drama.
Mimi mwenyewe msanii hivi uniingize tu kwenye jua kali.
Umeona eh?
Habari ndio hiyo.
Ngoja niongee na Lamati.
Ongea naye.
Akutafutie ka section pale.
Habari ndio hiyo, muone michozi itakuwa nayo.
Tena ikawezekana sijui uwe wifi, sijui uwe nani. Au uwe nyumba ndogo ya Mr.
Hey.
Michael.
Yani hatari, yani hey. Wewe niingizeni tu muone vurumai zake.
Hatari
Ndio
Sio poa.
sana.
ushajipa promo. Tunamalizaje dada?
Kwa hiyo eti Garabi, ngoja nikurushie tunamalizaje?
Kitu ambacho naweza nikawaambia tu Watanzania na watarajiwa wote ambao wako tayari kuanza safari, wajiachie, Wafuate ule venye moyo ambavyo unataka.
I love that.
Yes. Lakini pia uangalie mimi kama Bi Mariam unapenda, nikikuangalia naona kabisa kwamba nikipiga goti utafurahi.
Wow.
Kwa nini nisipige goti nimfurahishe baby? Si ndio?
Eti jamani.
Yes. Yes, lakini pia wewe Mariam unaona kabisa kwamba kama ni kwamba kuna vile ambavyo ukifanya na mimi pia naona kabisa kwamba yes. Umeona eh? Kwamba I'm a man. Unajua eh? Yes, fanya hivyo na mimi nijisikie.
Ndio.
Umeona wakati mwingine sio kwamba unakopa unafanya drama, wakati mwingine ni kufanya kwa ajili ya mwenzako.
Ehe.
Umeona, unajua bwana, kuingia kwenye mahusiano haya pia ni ile kwamba kuna hali fulani ya kujinyima kwa ajili ya mwenzako.
Ndio, kujitoa.
Sawa, you don't have to be selfish. Yeah. Yes, kwa unafanya mwenzako afurahi naye afanye mwenzako afurahi.
Yeah, afu pia usimbanebane mpenzi wako.
Nipe nikupe.
Afu mwambie Mariam asimbanebane. Kama mpenzi wake anajisikia kulia, asimbane asilie, mwache alie. Habari ndo hiyo.
Ndio hivyo Mariam, haina maana kwamba amejengwa kwa namna ya kike.
Eti. Wengine wana machozi ya karibu.
Haya.
Chezea.
Namaliza na message. Huyu anasema jamani, ni kweli kwamba mwenye uhitaji siku zote ndo anahitajika kupiga goti, inabidi iwe hivyo kwa sababu ni mojawapo ya kishawishi. Anaitwa Toto la Kimasai, anapatikana Mbezi Beach. Sawa. Vipi na Wahehe? Wahehe posa kutoa
Nimecheka.
Wamepita nayo.
anafanyaje? Maana watu tunakaribia kupeleka. Mie tena.
Hatari. Nataka nisome hii ya Dr. Ezra anatusikiliza.
Okay. Anasemaje?
Garabi.
Yeah.
Dr. Ezra yuko Uingereza. He's our brother.
Okay. All right.
Anatusikiliza, sema cha muhimu ni culture to show love and respect and passion kwa mke mtarajiwa na wazazi pia.
You know, you know, you know. That's what I was talking about. That is.
Yeah, see.
It is what it is. Jiachie bwana, maisha yenyewe mafupi haya.
Eti jamani.
Yes, ukipenda onyesha kwamba unapenda.
Hata kutaka kugalaga. Sisi kwetu, sisi mimi natokea Ziwani Nyasa, Ruvuma, mkoa wa Ruvuma. Sio mkoa wa Songea samanini. Ni mkoa wa Ruvuma. Yaani kule unagalauka kabisa. Unajua kugalauka? Unajua? Yaani unagalagala kabisa, unabingilika hivi, hivi, hivi. Kwa hiyo ukipata shemeji kutoka Ruvuma mkubali tu Mariam, akupe raha.
Mambo bwana.
Habari ndio hiyo.
Haya bwana, asante sana Garabi kwa kufika kwenye Mama Mia leo.
Mambo ya Ruvuma tena. Thank you very much.
Na tunakukaribisha tena.
Asante sana Bi Mariam, asante sana Darita. Actually it was a pleasure me having you, you having me here.
Karibu. Yeah.
Karibu tena.
Tumediscuss mengine mazuri. Nikaribisheni tena wakati mwingine tukapiga.
Bila shaka.
Tutakukaribisha.
Au vipi eh?
Bila shaka.
Tunavyokupenda.
Eh, nawapenda pia jamani.
Aya, mie tena. Karibu.
Sasa itakuwaje?
Tunakupenda mwenzangu. Kwa kama Dr. Mwaka.
Hiyo kama Dr. Mwaka.
Ndiyo, hiyo kama Dr. Mwaka.
Kwa kweli umemaliza dada. Na sisi
Nimemaliza.
No.
tumemaliza saa ya kweli.